Hapa ni wapi? Mwalimu wa math, hapa ni wapi? Ulisema hatuendi mbali. Sisi tuko mbali, tuko juu ya tingatinga. Hapo ni wapi? Hapo ni mbali. Karibu sana.
Asante.
University of Eldoret. Unajua hivyo? Wanasemanga Wakorino sisi tukienda university tunaenda kupiga picha. Hii ni picha tumekuja kupiga hapa.
Piga picha. Amekuja kupiga picha na pia kusoma, yote mbili.
Yes. So we are in University of Eldoret na tuko juu ya tingatinga. Kumbuka hii tingatinga ni yangu, bro.
Ni yako?
Ni yangu.
Ni yako kabisa.
Yes, nishapata, nishanunua, nisha invest na these are farm inputs ama vitu za kufanya kilimo kikue sawa.
Yeah.
Na unajua ya kwamba kilimo eneo hili la Eldoret ni kitenga uchumi cha nchi yetu ya Kenya. Hawa watu wa hii maeneo ya Eldoret ndio wanatupatia ugali pale, na unajua kwa nyumba bila kaugali, bro, mambo haiendi.
Hey, iendi.
Yes, so karibu sana. Najua wewe pia umekuwa mmoja wetu, mgeni wetu leo, siku ya leo, na umeweza kutazama ya kwamba umeweza kuona vitu nyingi sana. Usituambie watu wengi, najua umehesabu watu wengi sana, lakini umeweza kutazama nini na nini siku ya leo?
Unajua sisi ni wakulima wa masuala ya mixed farming. Nimeona kondoo, nimeona mimea aina na aina, nimeona kahawa. Unajua napenda sana ukulima wa kahawa, na pia nimeona mashini. Unajua, nimefurahi sana kuweza kuona mashini nzuri sana. Mashini inaitwa Case, ni nzuri sana na nafurahi sana. It has been a very good experience.
Okay, what is your experience? Najua umeweza kuona wanyama, kwa mfano kondoo, na pia umeweza kuona mbuzi. Ukifanya comparison ya mbuzi zenye umepata hapa na kondoo zenye umepata hapa na zenye uliacha pale kwenye nyumbani, unaweza sema aje?
Kwanza hapa hizi zao zimetunzwa mzuri sana. Ni mbuzi ambazo ziko na afya, alafu ni mbuzi safi. Unajua zile mbuzi za huko kwetu ukipita karibu nazo kwanza unatokanga hapo kunuka, lakini ukiangalia hizi kondoo ni kondoo ambazo ziko very clean, zimetunzwa vizuri. Yeah.
Naona baadhi umeweza kutazama baadhi ya matrakta hapa na pia ukaweza kuona aina ya trakta, kila aina ya trakta na kazi yake. Umetajua pengine umeweza kuwa ushawahi ona trakta moja peke yake ile inafanya ukulima kwa barabara. So what's your view or your take on tractors zenye umeweza kupata siku ya leo?
Kwanza kitu ya kwanza hizi trakta ni modern. Yeah. Unajua sasa sisi wakulima ma Gen Z tunataka vitu modern. Unajua hata by the way hii ukiwa na hii trakta unaweza enda hata udanganye msichana umuoe. Ukienda unamwambia bana niko na trakta kwetu. Unaona hata hii by the way unaweza enda hata nayo ya harusi. Unaona bei ni safi. Kitu kama hiyo manze. So tunaona bana mashini hapa ni mashini modern, very modern. Bana hata inaweza fanya hata kama wewe ni Gen Z unaingia kwa ukulima. Alafu pia kitu kingine naona wako na very naweza sema ni sijui kama itakuwa ni yani ni mashini ambayo ni digital kabisa. Nikiangalia hapa naona yani mashini ni mashini, si ya kubahatisha. Mashini iko na every kind, unaweza fanyia nayo kazi yote, unaweza lima, unaweza fanya nini, yani kazi yote inaweza. Alafu pia naona ni trakta kubwa. Sasa sijui nikiweza nunua kama hii kama itatoshea huko kwetu, lakini naona ni mashini kubwa kubwa sana. Alafu pia naona hizi mashini ni affordable. Tumekuwa tukiongea na ule madam anasema ni mashini affordable sana.
Okay. Kwa upande wa mbegu, najua umeweza kutembea kwa kila tent, kwa kila hema na umeweza kuangalia mbegu. Na nataka ufanye comparison ya mbegu zenye sisi wakulima wa kawaida tumekuwa tukifanya na mbegu zenye umeweza kupata hapa. Unaweza ambia mtazamaji wetu pale aje kuhusu experience yako na hizo mbegu zenye umeweza kupata siku ya leo?
Jambo ya kwanza, hizi mbegu ni zile za kisasa. Naona wanafanya ile inaitwa wanaweka kwa pallet. Kwa mfano hizi seedlings naona wanaziweka kwa pallets. Hiyo ni mambo ambayo hapa Eldoret sijaiona kwa sana. Wanasema kwamba wakati inawekwa kwa pallet, inawekwa iwekwe kwa mchanga, inawekwa katika zile kidhani sijui zinaitwa nini, ni zile nini waste ya coconut. Kwa hivyo hii inalinda mmea ipatwe na magonjwa. Kwa hivyo ukienda ku transplant hiyo nini iko sawa kabisa. Ya, kwa hivyo ni mambo ambayo nimeona tofauti. Pia ukulima wa avocado nimeona, nilikuwa napanda avocado nyumbani tofauti. Sasa nimeona kumbe kuna dawa lazima upake hiyo miti ndio isiweze kuliwa na Na mchwa. Pia ukulima wa kahawa, I'm very passionate about coffee farming, although naona pia nimeshangaa sana kuna coffee variety ambayo ina fit weather hapa North Rift.
Thank you so much. Najua umekuwa ukiattend show mingi. Kwa swali la mwisho, umekuwa ukiattend show mingi sana pale. Na what would you say, watu wa Uasin Gishu, watu wa Eldoret wameweza kujitokeza kwa ile njia unaweza sema hao watu wenyewe wamejitokeza vizuri?
Eldoret ni sisi na ukulima ni chanda na pete. Hapa hii ndio economic system yetu hapa Eldoret. Naona watu wameweza kujitokezea. Alafu jambo ambayo imenifurahisha sana, naona vijana wadogo wa shule. Hiyo inaonyesha kwamba the future, tuko na future katika ukulima. Pia nimeona watu wamejitokezea kwa wingi na watu wako tayari ku embrace the digital ama the modern farming. Kwa sababu naona maswala ya modern farming imeweza kuwekelewa kwa maana ya juu. Alafu kuna jambo nimeona pale maswala ya drone, kwamba saizi tunaweza hata fanya kitu inaitwa, sijui wameita nini ya, tunaweza assess shamba aerial, ya aerial view. Ni kitu mzuri sana na nimefurahi.
Swali la mwisho yangu. You saw the government here. I know you saw the governor here na uongozi wote wa Uasin Gishu umekuwa hapa. Swali langu ni je, serikali imeweza kuangazia swala la kilimo vilivyo?
Naweza sema there is always room for improvement. By the time being tutaona wata improve. Unajua every step starts with every journey of 1,000 miles starts with one step. Nikidhani wame make a bold step, nadhani the future is
Thank you so much. Thank you so much, guys. Tutakuwa hapa, tumekuwa hapa leo, today is on Friday, tutakuwa hapa kesho na kama anamalizia Sunday itakuwa Sunday. Wacha tukate show yetu tuweze kuona maamkuli yenye tumeweza kutengeneza usiku ya leo.